Hey, mambo vipi mpendwa mtazamaji wangu eh? Kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu kile kile cha dakika chache sana, lakini kinafundisha, kinaburudisha, kinaelimisha, kina kila kitu, yani kina full package wenyewe wanasema. Ni dakika 5 na Think Kawaida. Kama kawaida nakuletea vitu tofauti tofauti ambavyo vinasumbua kwa mtaani, vingine ni vya kukutia moyo. Sasa leo kwenye dakika zetu 5 tuna issue moja ambayo nimeona nikutie moyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji na nikufungue kidogo. Tunaendelea kufunguana, mimi mwenyewe kuna watu wananifungua na mimi nakufungua wewe, eh? Kwa hiyo usiondoke, narudi sasa hivi nikupe hizo 5 zangu dakika I think kawaida. Hey, kama kawaida tumerudi tena kwenye zile 5 zetu. Bwana, 5 zetu za leo hizo nataka nikwambie kitu kimoja tu, namna ya kujigundua kuwa wewe ni nani. Namna ya kujigundua kuwa wewe ni nani na ufanye nini ili malengo yako yatimie. Malengo yako hayawezi kutimia bila kujigundua wewe ni nani, unataka nini, wakati gani na lini viwe vimetimia. Ukishajigundua wewe ni nani, kila kitu umemaliza. Tuna watu wengi sana. Kuna mtu mmoja anapenda kumfuatilia, ni Mtanzania, anaitwa Joel Nanauka. Ana kitabu chake kimoja kinaitwa Timiza Malengo. Kaandika vitu vingi sana, lakini nimeamua kuchukua highlights chache nikuletee Mtanzania mwenzangu kwenye zile zile 5 zetu. Moja kabisa anakwambia kila mtu alikuja duniani ili kuwa mtu fulani. Sasa sijajua ndugu yangu umekuja kuwa nani. Mimi nimekuja duniani kuwa presenter. Wewe sijajua umekuja kuwa nani. Sasa ukijitambua kuwa nani, utaweza kufanya mambo yako mengi. Na kila mtu hajaumbwa kwa bahati mbaya, hukuzaliwa kwa bahati mbaya, umezaliwa ili uje kuwa mtu fulani. Magufuli alizaliwa aje kuwa rais na waziri huko alipopita. Mpaka leo ni rais, ametimiza malengo yake. Mimi nimezaliwa kuwa presenter. Wewe umezaliwa kuwa nani? Umezaliwa kuwa mtu fulani. Jiangalie, jichunguze. Unaweza usitambue kipaji chako mpaka mtu aje kukwambia kwamba wewe ni mtu fulani. Sasa akikwambia wewe ni mtu fulani, hebu jaribu kujitathmini kwamba naweza kuwa huyo mtu. Jitathmini. Jitathmini. Ukiona unaweza, anza kufanyia mazoezi, afu utakuwa mtu fulani na utakuwa umejigundua kuwa wewe ni nani. Sawa? Uwe mtu wa kujihamasisha. Usisubiri mtu aje kukwambia kwamba unaweza, unaweza kila siku. Yupo atakayekwambia unaweza na yupo ambaye atakwambia huwezi. Kwa hiyo jaribu kuangalia hivi vitu. Mtu ambaye ana uwezo wa kusema ukweli ni wewe mwenyewe. Yaani wewe ndio unajijua. Mimi nikikwambia unaweza, afu mwingine akakwambia huwezi, ukachukua haya, utachanganyikiwa, afu hutofika unapotaka na hautoweza kujitambua wewe ni nani. Lazima ujione wewe. Yaani jione wewe, jione wewe kwamba kwenye hiki nitakuwa hapa, kwenye hiki nitakuwa hapa, nitakifanya hivi, nitakifanya hivi, nitakifanya hivi. Jihamasishe. Ishu nyingine muhimu sana. Ishu nyingine ni muhimu sana. Lazima ujue unapenda kufanya nini. Tutarudi pale pale, unatakiwa ujue wewe ni nani. Tumemaliza hiyo. Lakini uwe mtu wa malengo. Na kwenye malengo, kaka, dada, bibi, mama, babu, hapa kwenye malengo kuna vitu vingi sana. Kwanza kabisa kuna malengo ya aina mbili, muda mfupi na mrefu. Sasa inabidi ujue una malengo gani, na lazima uwe na muda mrefu, na hauwezi kutimiza malengo ya muda mrefu bila kuwa na malengo ya muda mfupi. Sasa kwenye malengo ya muda mfupi, ukiweza kuwini hapa, hata haya malengo ya muda mrefu utatimiza, kwa sababu malengo ya muda mrefu yanategemea muda mfupi. Huwezi kuwaza kununua gari ya milioni 10 bila kufikiria kwamba utawekaje hiyo pesa ili uweze kununua gari ya milioni 10. Mpendwa mtazamaji, hizo zilikuwa ni 5 tu. Sasa sijajua kama zimetimia 5, sijajua kama zimepungua. Lengo langu nisizidi hizo dakika 5, nisikuchoshe, lakini nikupe vitu konki, nondo za kutosha hapa hapa kwa Think Kawaida na dakika zake 5. Kwa mara nyingine tena tutakutana hapa hapa BILLS TV Africa YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe.